Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Hapa Kongowe tuko na shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans wa tawi la Wakali wa Mzinga. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari.
Ah, fresh kabisa.
Tumeona mmeshinda tuzo, lakini kabla ya tuzo mpaka sasa hivi ushalipia kadi ya wanachama?
Ndio. Bwana, mapema sana kwa sababu mimi ni mwanachama mwandamizi wa tawi hili. Na yani mapema sana. Shalipia tayari.
Unawaambiaje wale ambao mpaka sasa hivi hawajalipia kadi za wanachama kuelekea msimu wa 26 27?
Kwanza mimi nawashauri, nafikiri wenyewe wameona msimu huu viongozi walivyopambana katika huu usajili. Kwa hiyo kama ulikuwa hujalipia, nawashauri wafanye nini? Walipie. Maana mambo yenyewe umeona na usajili ni gharama. Kwa hiyo unapolipia ile 24,000 yako, nafikiri inakusaidia kufanya nini? Kupata mafanikio zaidi. Nafikiri.
Wakati mpaka sasa hivi watu wako kwenye mapambano ya kuhamasisha kutafuta wanachama wapya kuwaleta kwenye tawi, we mpaka muda huu umeshaleta wanachama wangapi kwenye tawi la Wakali wa Mzinga?
Mimi naweza kusema sijaleta. Ila nafikiri mimi mwenyewe mwanachama mpambanaji sana. Nafikiria kwa jinsi walivyonikosha hapa katikati, nafikiri hata kuleta hata wanachama hata zaidi ya watano, kitu kama hicho.
Katika harakati zako huko mtaani ushabahatika hata kuwashawishi ambao hao watano kuwashawishi ukawaleta kwenye tawi la Wakali wa Mzinga ili waje waungane na safari ya mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans?
Mpaka sasa hivi nina uhakika wa kupata wanachama wawili ambao muda sio mrefu watakuja kujiunga kwanza na Wakali wa Mzinga cha kwanza. Na hii tunapambana kwa ajili ya Yanga Afrika. Ushasoma vizuri eh? Kutokana na hivyo piga hesabu wewe. Mazingira haya ambayo tunafurahia sasa hivi, ushasoma vizuri eh? Utashindwa kupambana kweli ufanikiwe hivyo vitu? Haiwezekani. Kwa hiyo tunapambana, yani wiki hizi mbili nafikiri nitaleta hata wanachama hata wawili kwa ajili ya fanya nini, wajiunge na Wakali wa Mzinga kutokana na hii hamasa inayofanyika na hii jinsi tukio lililotokea juzi nafikiri.
Sasa ni wewe unaishi wewe mwenyewe nyumbani au uko na familia?
Eh bwana, mimi niko na familia lakini katika hiyo familia mke wangu ni mdudu.
Mdudu.
Mdudu. Mdudu, isipokuwa wale ambao wamenizunguka wote wale bwana ni wananchi, lakini mke wangu ni mdudu, mdudu wa kutupwa tu. Ushasoma vizuri, Wa mbugani kabisa.
Wa mbugani.
Ila mafanikio ambayo anaona kupitia Wakali wa Mzinga anatamani, lakini haiwezekani.
Kwa nini sasa unashindwa kumwambia toroka uje?
Ah, sitaki matatizo. Sitaki matatizo. Sitaki matatizo. Yeah, yani sitaki matatizo. Bora nibaki na familia yangu ambao wenyewe wananifariji kuanzia watoto wangu. Ushasoma vizuri eh? Najua likitokea tu baba sijui nini, ushasoma vizuri, lakini sitaki matatizo, simshawishi aje huko. Tabera shida.
Hautaki akina Mangungu na Magoli?
Ah, ndugu yangu wewe, unaongea nani? Unaongea nani?
Yakina Mangungu na Magoli.
Unajua unapozungumzia watu ushasoma bora hata mzee Mangungu. Ila unapomzungumzia Magoli, unajua kwa mtu kama Magoli yani sio kiongozi wa mpira. Ushasoma vizuri. Bora hata huyo mwenyekiti wao ni kiongozi wa maana, lakini sio Magoli. Magoli sio kiongozi wa mpira. Umeona vizuri? Magoli sio kiongozi wa mpira. Ninapokuambia hivyo, tuna ushahidi wa kutosha. Anapotosha vitu vingi sana katika hii football. Ushasoma vizuri? Kwa hiyo kama ningekuwa mimi yani ningemshauri vizuri wana Simba wote, ningewashauri vizuri. Basi bora hata pambana na nani na mwenyekiti wao kuliko huyo Magoli. Huyo Magoli anawapotosha tu na maslahi binafsi ndio anasababisha nini? Au anawapotosha watu. Nafikiri kitu kama hicho.
Wakali wa Mzinga Starehe Gharama wamepata tuzo kwa sababu wanasafiri, na miongoni mwao wanaosafiri na wewe ukiwemo kuelekea mikoani kuisapoti Dar es Salaam Young Africans.
Bwana,
Msimu unaanza kesho kutwa, kuna mechi ya kwanza tu inaenda kuanza, mechi ambayo Yanga watakuwa kule Zanzibar kwenye ngao ya hisani, then kutoka hapo kuna litani ya haraka sana kuelekea Ruangwa na Mungo. Safari ipi wewe unaenda?
Eh bwana, unajua unapowazungumzia Wakali wa Mzinga, yani ukikosa kumsema Mselemu, yani itakuwa ni aibu sana. Ushasoma vizuri? Sisi ndio waandamizi wa hili tawi. Ushasoma vizuri? Yaani ukimwona mkali wa Mzinga anaenda, basi ujue support zetu zinafanya nini, zinatoka. Ila ni aibu kwangu sana, ushasoma vizuri. Yaani ni aibu. Ushasoma vizuri? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unapozungumzia Wakali wa Mzinga, tangu wameanza hizi safari zao, viongozi sijui wajumbe, ushasoma vizuri yani? Sijui kusafiri safari ambayo naweza kusema hata zaidi ya tatu. Kwa hiyo kwanza ni aibu kwangu mimi cha kwanza, ila mimi ndo mwandamizi, isipokuwa Mambo yangu ya kazi tu anabana, sio kusema ninashindwa kusafiri, ila kuna baadhi na walipia nauli wanaenda katika hizo safari, ila nimeona isiyo shida, isiyo kero. Nilivyokaa juzi Jumapili kwenye TV ile, umeona vizuri, zinaanza zile tunzo kugaiwa, nilianza kuhesabu mimi, nikasema vipi wakali wa Mzinga wapo hawapo, lakini baadaye nikaona namba 9, nikasema hapana, ushasoma vizuri. Kwa hiyo tarehe 14 Mungu akinijalia, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nafikiri nitaenda katika safari hiyo, na kuanzia sasa hivi nafikiri nitakuwa sasa before kwanza kufanya nini, kwanza kwa support wakali wa Mzinga katika safari zao zote. Nilikuwa nasemaje? Mimi ni mwanachama mwandamizi wa hili tawi, sawa eh? Nafikiri hamna asio nifahamu katika hili tawi, isipokuwa kwamba sionekani muda mrefu kwa ajili ya shughuli zangu tu binafsi, lakini katika unapozungumzia hizo safari, mimi kwanza cha kwanza na support, ushasoma vizuri. Nisipoenda mimi nitamlipia mtu hela afanye nini, aende kwenye safari. Ila msimu huu unaenda 26 27, nafikiri naanza katika safari ya kwenda wapi? Kwenda mikoani kwa support nini? Kwa support wenzangu ambao wanafanya nini, wanapambania hili tawi. Ushasoma vizuri. Lakini katika wenzangu hao wanapambania hili tawi, sio kuzani wanapambania wenzao, kuna watu wao nyuma ambao wanafanya nini, wanasupport hili tawi. Ushasoma vizuri. Ingawa hatuonekani tu muda mwingine kwenye makamera au ushasoma vizuri yani. Lakini wapambanaji tupo ambao wakali wa Mzinga tupo, lakini nasema hatuonekani katika nini, katika haya matawi, nafikiri kitu kama hiko.
Una neno gani la kuambia mashabiki, wanachama wale ambao oya oya?
Wanachama wewe, mimi nachoshauri bwana, usio unapenda kushangilia tu timu bwana. Ushasoma vizuri. Jitoe, 24,000 ni ndogo sana, 29,000 ndogo sana. Kwa kuwa mwanachama wa Yanga ushasoma vizuri yani. Wewe ukiona hata shida wewe njoo hapa tawini hapo, ushasoma vizuri hapo. Njoo tuje kukuelekeza sisi tukutengenezee mazingira upate kadi yako. Ushasoma, uichangie timu, ushasoma vizuri yani. Sio umekaa tu kwenye kibanda umiza unashangilia, sijui imeenda imerudi, ushasoma vizuri. Hiyo haisaidii, ushasoma vizuri. Wewe unamwona kuna mtu kashuka leo hapo, ushasoma vizuri yani. Anaitwa Komala sijui Komala sijui. Hatari. Katambulishwa uko wapi Bukome huko. Ushasoma vizuri. Kwa hiyo njoo utoe hela zako tusaidie hii timu. Sio unatuachia sisi. Ushasoma vizuri. Yeah, kitu kama hiko.
Ushasoma vizuri. Neno la kuambia kumalizia kwa mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans.
Kwanza unajua Jumapili tuna jambo letu kwanza. Jumapili tuna jambo letu. 20,000 tu. Umeelewa vizuri? Naona mnasuasua sana kwa 20,000 tu. Kakate tiketi kwanza, twende kwanza tukaujaze ule uwanja wa Uhuru, ingawa ni mdogo, 20,000 ndogo sana. Ushasoma vizuri. Lingine la kushauri uongozi wangu wa wakali wa Mzinga, naomba waongeze hamasa sana. Umeelewa vizuri? Waongeze hamasa Katika kutafuta wanachama ikiwemo pamoja na sisi wajumbe.
kwenye nini?
Umeelewa vizuri? Tusaidiane, tupambane, tulisaidie hili tawi. Hili tawi ni la kwetu. Ushasoma vizuri.